Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hope you good na niko poa pia, nikukaribishe kuweza kufahamu what's going on. Tanasha Donna, Diamond Platnumz, kuna zungumziwa story ama zimezungumzwa story kwamba mambo yanaonekana tayari yameshakwisha kuharibika, Mixer kuunfollow na nini na vingine vingi ambavyo vinaendelea kupitia huko mjini Instagram. So nazo details na full story kuhusiana na kilichotokea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ama familia nzima ya Diamond, na ona pia Esma Platnumz anatajwa, lakini Mama Dangote pia ametajwa kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi kati ya Tanasha Donna pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Jioni na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo story zote na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, basi vitakuwa vinakufikia kwa urahisi zaidi. Mixer pia kumkaribisha mtu mwingine wa karibu yako itakuwa ni poa na itakuwa ni fresh zaidi. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Town kuna vingi sana ambavyo vinaendelea, na miongoni mwa kile ambacho kime take over ni kuhusiana na issue ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, lakini familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuonekana posti ambazo zimepostiwa sana kupitia kwenye kurasa za Instagram, sana sana kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Tanasha Donna ama wa mwanadada Tanasha Donna. Nilikuletea story hapa kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz na nilikuelezea namna ambavyo ilitokea baada ya Tanasha Donna kuonekana kwamba amezifuta baadhi ya pictures ambazo alikuwa anaonekana yuko kwenye mahaba na Diamond Platnumz wakati akishuti video ya Gere, wimbo ambao ni wa Tanasha Donna. Lakini nilikuelezea ama nilikueleza kuhusiana na mrembo Tanasha Donna pia kuweza kuiremove ama kuifuta video ya Jeje ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake pia wa Instagram ambako aliposti ikiwa ni sehemu ya kuweza kumsapoti Simba, lakini baadaye ilikuja kufutwa ama aliamua kuja kuifuta mrembo Tanasha Donna. Haikufahamika kwa mara moja kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea posti hizo kuweza kupotea ghafla kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram, na chini ya carpet zikawa zinazungumzwa kwamba inawezekana kuna tatizo kati ya mrembo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Inawezekana kuna mafaili yameshakwisha kumfikia Tanasha Donna ama kuna vitu ambavyo vinafanyika na Diamond Platnumz. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huko huko tunarudi Instagram ambako ndo vitu vingi vinaonekana kuanza kuharibikia huko, ama vitu vingi ambavyo vinaonekana kuweza kufanyika huko. Kumekuwepo na posti ambazo zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kutokana na posti ambayo aliandika Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama akielezea hivi kuumizwa hivi ama kuumia na kitu ambacho kinaonekana kama kimeendelea ama kuna kitu ambacho kinaonekana kimeweza kutokea. Lakini baada ya posti hiyo ambayo Tanasha Donna aliiposti kupitia kwenye page yake ya Instagram ama aliiweka kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram ambao yuko verified, na izungumzia Tanasha Donna na blue tick kabisa, kwa maana hii ni akaunti yake halali kabisa ya mrembo huyo ama mama wa mtoto wa Diamond Platnumz. Na posti hizo ambazo zimeonekana kama kwenda direct kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa kwamba inawezekana kuna issue ama kuna jambo ambalo limetokea kati ya mrembo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na posti nyingi ambazo zimekuwa zikiandikwa.
Moja ya posti ambayo alianza kuiposti Tanasha Donna ina siku moja sasa hivi toka ambako ameiposti ama toka alivyoandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram ambao kidogo na wenyewe umeleta discussion ama umefanya watu kuweza kuzungumzia sana. Aliandika hivi: Mungu huondoa watu katika maisha yako kwa sababu alisikia mazungumzo, hajasikia na kusema vitu ambavyo haukuona. Ndivyo ambavyo aliandika, kwa maana kwamba God removes people in your life because he heard a conversation of you didn't hear and saw things you didn't see. Ndivyo ambavyo aliandika kwamba Mungu huondoa watu katika maisha yako kwa sababu alisikia mazungumzo, hajasikia na kusema vitu ambavyo haukuona. Sasa ujumbe huu ambao unaonekana kama umeleta discussion kubwa sana kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na vitu vingine ambavyo pia vinazungumziwa ama vinamhusu Tanasha Donna na hizo mafaili ambayo yanazungumziwa kwamba inawezekana tayari ameshakwisha kumfikia Tanasha Donna, kama kuna vitu ambavyo tayari anavifahamu sasa hivi mpaka kupelekea yeye kuweza kuandika vitu hivyo. Na posti nyingine ambayo pia aliweza kuiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia, ngoja nikusomee kile ambacho alikiandika mrembo Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Nitakupelekea kwenye Kiswahili ama nitakupeleka kwenye lugha yetu mama, naizungumzia lugha ya Kiswahili kuhusiana na kile ambacho amekiandika mrembo Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: ikiwa tabia yako ya rangi ni ya haki, utapata kufikiria na bado unayo njia ndefu ya kwenda. Unaweza kufikiria kuwa una sababu nzuri za kusonga mbele zinaenda, lakini ni kwa muda mfupi tu. Ili kuchezea kwa muda mrefu lazima uanze kutoka ndani. Alafu akaendelea kuandika kwamba inaanza kutoka kwako ama chako, chama huendeleza habari halafu zinaunda usalama wa muda mrefu. Alafu akaandika quotation, ndio wanaume ni aina ya watu ambao kuwa nao karibu kadri wanapopata sauti yako ndivyo unavyopofusha zaidi kupata wakati mgumu. Kinga na roho yako. Mkutano gani wenye tija ulikuwa nao leo na watu kuweza kushangaza ama kuweza kuishangaza tasnia ya muziki kuhusiana na ile ambacho ameonekana pichani na baadhi ya watu. Lakini huo ujumbe ambao pia ameuandika bado amezungumzia masuala ya wanaume ama amemzungumzia tena mwanaume. Sasa hii ndo ambayo imetengeneza hiyo story ama imefanya story kuwa kubwa sana kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na story ambazo zipo pia zinazungumziwa kwamba kinaonekana kama ni kitu ambacho ni movie ndogo ambayo inaendelea ya kuweza kutafuta ama kuweza kufutafuta vitu jana na leo. Lakini pia Tanasha Donna amemunfollow wifi yake na picha yake ya birthday wishes pia ambayo aliamua kuweza kuifuta kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia inaelezwa kwamba Tanasha Donna pia amemunfollow mama yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote. Sasa hii inaonyesha kabisa wazi kwamba kuna kitu ama kuna jambo ambalo linaendelea kwa sababu wote wameonekana kama kuna jambo ambalo linazungumziwa, na Tanasha ndiye ambaye amekuwa akiandika posti ama ameziandika hizo posti, na town tumepitia kule, tunaona wazi kabisa kwamba kuna jumbe ambazo zinaandikwa kuhusiana na Tanasha Donna. Sasa inawezekana, lakini ni vitu ambavyo vinazungumzwa na kuunfollow na nini ni vitu ambavyo pia vimeendelea, lakini pia kufutwa kwa baadhi ya posti ambazo tayari zilikuwepo kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Tanasha Donna. What's going on? Tusubirie tuweze kuona haka ka movie ama picha hili litaishia wapi. Hebu share na mimi maoni yako ama una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, then tapitia kile ambacho Utakuwa umeweza kuniandikia. Unaweza kubonyeza pia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani unaunganisha R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Ukinicheki hapo basi itakwenda live ama tazungumza vitu vingi zaidi tofauti na kwenye public, wengine hawawezi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kunicheki ama naweza kuchekiana kupitia hapo. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.